Karibu Tuzo Online.
Kwa mtu yeyote ambaye ana akili timamu, yani nazungumza sasa na watu wenye akili. Kuna kwa watu wa mpira, Young Africans ana nafuu kuliko Simba kwa sababu ya vitu viwili. Whenever it comes to the teamwork, Young Africans msingi wake haujabomoka. Yani ile backbone ya Young Africans kucheza, Yanga wanaweza kaingia na kikosi cha msimu uliopita chote na bado wakacheza comfortable. Simba wakiingia na kikosi cha msimu uliopita, unafikiri ni nini ambacho kinaenda kutokezea? Kwanza mimi siamini kama watu wanapaswa kuwaaminisha walimu kwamba Simba hii isipochukua ubingwa mwalimu hana kazi. Mimi nafikiri wanapaswa kutengeneza mechanism nzuri ya mwalimu kuijenga timu akiwa comfortable. Matokeo ni muhimu, lakini sidhani kama inapaswa kuwa ni target ya kwanza ya kumhukumu. Nafikiri wahukumu zaidi progress ya timu na namna ambavyo anaweza kaitengeneza timu ya ushindani kwa miaka miwili ama mitatu ijayo. Kwa hiyo hicho ndo kwangu kitu kikubwa, lakini wakati huo kama anahitaji kuendelea kupata matokeo lazima awe na mseto, wale waliokuwepo wenye experience na wale ambao wana msaada tu, magoli ya msingi, alafu anaendelea kuijenga falsafa yake huku timu ikiendelea kurecall ndani ya msimu. Ndio maana hakuna maajabu kama Simba atashinda, lakini inahitaji uwe na moyo mgumu kusema kwamba Simba anaingia akiwa na nafasi kubwa kuliko Young Africans. Hiyo ni wewe tu uwe na ushabiki wako, lakini kwa maana ya display, kwa maana ya team kwa pamoja, lakini pia hata ukija kwenye individual brilliance, Young Africans at least wana some advantages ya kuijua match, lakini pia ya kuijua tempo na kujua hata mpangilio wa kucheza ndani ya kiwanja.
Na hapo kuna kitu nilikuwa nataka kuuliza, pengine umekichokonoa. Athari ambayo wataipata Simba kwa kuwa na wachezaji ambao hawana test ile ya dabi itawaathiri kwa kiasi kikubwa sana, tofauti na upande wa pili.
Ni issue ya psychology, namna gani benchi la ufundi linavyoandaa wachezaji na kuijua mechi, kwa sababu it's a game of 90 minutes, lakini game ya dabi ugumu wake ni kuanzia tu unavyofika kwenye mazingira ya uwanja wa Mkapa. Mashabiki wanaweza hata wasiwe wengi, lakini ukipita tu kwenye social networks ukaona namna game inavyokuwa na hype, unaweza ukaanza kuinterpret kitu. Na I do think wameweka saa 1 usiku wakijua ni siku ya Alhamis ambayo licha ya kwamba ni sikukuu, lakini bado si mazoea kuziona mechi nyingi za dabi zikichezwa kwenye siku kama hiyo. Kwa hiyo watu wengi watakuwa na nafasi ya kuhudhuria mchezo kama wenyewe. I do believe itakuwa ni swala la saikolojia zaidi. Mwalimu anawaambiaje wachezaji? Mwalimu anafahamu nini kuhusu dabi? Wachezaji mmoja mmoja, kwa sababu dabi tunasema is a game of heart. Haichezwi tu vile unavyoenda kucheza pale. Ni kuanzia moyoni una interpret kitu gani kuelekea kwenye dabi yenyewe. Definitely kwangu inaweza kuwa ni mechi nzuri sana.
Ni dabi ambayo tunaenda na wachezaji fulani wa kuonekana kwamba hawa watang'ara kwenye dabi, au ni dabi ambayo baada ya dabi ndo tutasema huyu ndo ameng'ara, hatukuwa na expectations za kwamba atang'ara?
A lot of surprises kwa sababu wachezaji wa Simba wengi ni wapya, kwa hiyo yule ambaye unamtegemea anaweza sifanye, lakini yule ambaye unamtegemea anaweza kafanya zaidi. Na kwa Young Africans we do believe kwamba wale wale, kwa sababu wanafahamika tu, Prince Mpumelelo Dube, you'll expect Aziz Ki amekuwa na dabi nzuri sana tangu amefika, Maxim pia. Kwa hiyo tuna expect kwamba wale wale bado wataendelea kusumbua kwenye dabi.
Makocha huwa wana plani zao na wanajua nani na nani watampanga. Kwa namna ambavyo wewe umewatazama wachezaji, tukisema ujaribu kupanga vikosi ambavyo utaona vitakuwa na ushindani kwenye dabi tukiwa tunaenda kumalizia.
Nitaanza na Simba golini, atasimama Moussa Camara kwa sababu Ayubu anaumwa. Nafikiri mwalimu mechi iliyopita alicheza very tragic, akampanga Moussa licha ya kwamba hajafanya mazoezi sana, lakini anaweza kacheza. Lakini pia kitu kizuri kwa Moussa ni French speaker ama anazungumza Kifaransa, sivyo? Kwenye ukuta wake Che Malone pamoja na Karabuke wanazungumza pia Kifaransa. Upande wa kushoto kwa Valentino Noum anazungumza Kifaransa. Upande tu wa kulia ndo anaweza ka struggle kidogo kwa sababu ya Kijili na nani. Kwa hiyo kwenye linkage ya lugha itakuwa rahisi zaidi kwenye linkage ya communication. Lakini kulia mimi nitaanza na Kapombe. Kijili ni mchezaji mzuri, lakini bado Kapombe dabi, when it comes to derby, nafikiri anaweza kawa na nafasi nzuri zaidi. Kushoto Mimi nitaanza na Mohamed Zimbwe, katikati Karabuke pamoja na Che, lakini kiungo wa chini Okejepha kwangu ataanza pamoja na Debora Mavambo, alafu wale viungo watatu wa juu, kwa maana wale viungo washambuliaji, Edwin Balua mimi nitampeleka kulia. Upande wa kushoto mimi nitampeleka Joshua Mutale, alafu pale katikati Ahoua kwangu anaanza moja kwa moja. Juu yao pale striker wa kusimama, bahati nzuri au mbaya kwangu naweza nikaenda na Freddy. Freddy bado
Wewe hutaki jitu la wa
ni mchezaji mzuri na intensity na press, lakini kwa mchezo huo naifikiri unamhitaji zaidi goalgetter kwa sababu waliopo nyuma yake wana uhakika wa kutengeneza nafasi nyingi. Sasa sijamuona kama ni pure goalgetter, na hata akiwa URA nilikuwa namuona ni in and out striker, anakimbia na kusimama. Lakini nafikiri kwenye mechi kama hiyo unahitaji zaidi mtu wa kusimama, kama una Balua, una Joshua Mutale, una Debora, una Ahoua. Lakini kwa Young Africans nafikiri ni script ya msimu tu uliopita. Kama naanza na Jigi, Attohoula kulia, kushoto nitamwanzisha Chadrack Boka kwa namna alivyocheza juzi.
una copy na kupaste.
Katikati Baka na Job, Aucho na Mudathiri wataanza hivyo hivyo. Najua hapo kwa Mudathiri na Duke, Abuya watu wengi watazungumza sana, lakini Abuya ni pasa mzuri sana. Mudathiri anafika kwenye maeneo ambayo viungo wengine hawafiki.
Umewatazama Simba na Yanga wanaenda kukutana, kwa namna ambavyo umetazama mechi zao za kwenye siku zao, siku za vilele zile, ni mechi ipi ilikuvutia?
Zilikuwa ni mechi tofauti kwa sababu Simba ilikuwa inatupa hamu ya kuitazama ina mabadiliko ya kiwango gani. Young Africans tulishaiona. Kwa hiyo Young Africans swala la kushinda alikuwa story. Swala lilikuwa kuona tu namna gani wachezaji watakavyorejea baada ya mechi ya Kaizer Chiefs. Nafikiri attention kubwa ilikuwa hapo kwenye hayo maeneo, lakini when it comes to mechi ambayo ilikuwa na mvuto bado zina mechi ya Simba ilikuwa ya kipindi cha pili ilikuwa na mvuto. Mechi ya Young Africans muda wote ilikuwa kimbizana. Kwa hiyo of course zilikuwa ni mechi nzuri sana, nzuri mno, naweza nikasema hivyo. Mimi navutiwa zaidi na mechi ambayo wachezaji hawasimami, hawana abiria wengi. Kama watu wanaweza kimbia, absolutely hiyo kwangu ni mechi nzuri.
Tukitazama upande wa Simba ambao walikuwa na mabadiliko mengi zaidi, maingizo mapya ambao wamefanya tofauti na Yanga, ni Simba ambayo mabadiliko yake wengi walitarajia kuyaona au bado yapo chini kama Simba iliyopita au yapo wastani?
Kwa wachezaji ambao hakuna aliyecheza dakika 60 ni kutowatendea haki kama tutasema tayari, kwa sababu mchezaji sio mboga kwamba kitia chumvi tu hapo hapo inalipuka. Unahitaji subra, lakini pia unahitaji muda wa kuweza kumpa. Wakati mwingine kuna baadhi ya wachezaji wanahitaji kuzoea mazingira. Nitakupa mfano mwepesi. Kuna mchezaji kama Mason Mount kaenda Man United kutoka Chelsea, is a starman, lakini kafika United kaanza kwa kusumbuka takriban msimu mzima, hakuwa na msimu mzuri. You'll never mention kwamba ati ni mchezaji tu wa kawaida. Ni mchezaji mkubwa ambaye by profile anaweza kawa anatoa kitu bora mara nyingi na kwa ubora ule ule. Lakini kuna mchezaji mwingine ambaye akienda sehemu anaweza kulipuka papo hapo na akaweza kudictate kile ambacho kinatakiwa kufanyika. Kwa hiyo kila mchezaji ana kariba yake na kila mchezaji ana tajriba yake ambayo ndio inamtofautisha yeye na mchezaji mwingine. Definitely kwangu kama ungeniambia namna ambavyo wameanza maisha yao kwenye hizi timu, I'll say yes, kuna baadhi ya wachezaji wameonyesha kwamba wana deserve kuweza kuanza hivyo, lakini bado kuanza vizuri sio mwisho mzuri. Leandro Onana alicheza vizuri sana Simba Day last season, lakini kwenye msimu mambo yakaenda holoi poloi. Kwa hiyo huwa inatokezea. Kwangu bado ni mapema sana. Baada ya mechi 6-7 tutakuwa na judgment nzuri zaidi mpaka 10.
Kwenye misimu hii miwili Yanga wanapoenda kwenye dabi, mara nyingi watu wengi walikuwa wanampa karata Yanga, japokuwa dabi ni dabi, hazitabiriki. Tunaelekea tarehe 8, ni nani bado anaingia kuonekana yupo chini zaidi kwa Squad ile ya nje ya uwanja kabla ya kile ambacho tutakiona uwanjani.
Bila shaka kila mtu atakuwa na maswali mengi kuliko majibu. Tafsiri yake ni kwamba bado ni mapema sana kuweza kusema Simba ameshakaa kama timu. Ana wachezaji wazuri, lakini atahitaji muda ili aweze kuitengeneza timu. Hawa Yanga unaowaona, timu yao ina misimu mitatu sasa hivi inacheza tu pamoja. Kuna baadhi ya mechi ambazo Young Africans wamekuwa wakicheza vibaya, unawaona wakishinda, sio kwa sababu wana sababu nyingi za kushinda. Unakuta ni Sure Boy anajua nikiwa na mpira hapa, nikipiga pale, kuna mtu lazima yupo kwenye ile eneo. Hicho kitu hutakipata kwa Simba kwa sasa hivi kwa sababu Okejepha inawezekana hajui hata Barua anakimbiaje, anahitaji muda ili kuweza kumsoma. Lakini sababu ya pili, ukija kwenye individual brilliance, ni rahisi zaidi kwa Khalid Aucho kuijua mechi ya Simba na Yanga na mahitaji yake. Anajua anaweza kazomewa kwa dakika 40 kati ya dakika 90. Okejepha hajaitest mechi ya Simba na Yanga. Wachezaji wengi wa Simba hawajaipata ile testi halisi ya mechi ya Simba na Yanga ambao wana possibility kubwa ya kuanza kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo I do believe ukija kwenye hesabu za mpira wa miguu by profession, Simba wanaweza kawa wanaingia wakiwa chini kidogo kuliko Young Africans, ingali mpango kazi wa mechi na mechi huwa unamata zaidi kwenye mechi kama hii.